Ujifunze kutumika kwa moyo katika kila kazi unayoifanya kwa moyo,
Learn to serve God heartedly. In every work you do heartedly.
katika ila huduma unayoifanya kwa moyo,
Every kind of duty you do in church heartedly.
na kuenenda katika sheria zake.
And walking in his ordinances.
Anasema mtu huyo Mungu atamrithisha mema.
He says, such a person, God will make him inherit good.
Zaburi 119 pale pajana, mstari wa kwanza mpaka wa tatu, soma hapo.
Psalms 119, verse 1 to 3.
Heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Heri wazitiio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Naam, hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake.
Blessed are the undefiled in the way, who walk in the law of the Lord. Blessed are they that keep his testimonies and that seek him with the whole heart. They also do no iniquity, they walk in his ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Kilichoko
What is there
ni kuwa kamili katika njia zako.
is being upright in your ways.
Haziko kamili, lakini unajifunza kutenda mapenzi ya Mungu,
If they are not upright, you still learn to do the will of God.
kuenenda katika sheria zake.
Walking in his laws.
Ujapoenda kando unarudi.
Whenever you go contrary to that, you come back yourself.
Ujapo mwingine amehuzunika, ni jirani yako, pole.
Though your neighbor is grieved somewhere, you say sorry.
Nimtamka ya kumhuzusha jirani.
So I utter something to break you down.
Mungu samehe, pole.
God forgive me.
Umerudi kwa sheria yake.
I'm sorry. You come back to the ordinances.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutojivika haki.
Not justifying yourself.
Kujua mimi ni mwanadamu, misemo yangu si kamili.
Knowing I'm human, my manner of talk is not clean.
Unalaumika na mkeo na jirani yako na mfanyakazi mwenzako,
You are blamed by your wife, your neighbor, your fellow workmate.
usimchukulie yeye ni mkosa.
Don't count them to be wrong.
Pakumwambia nisamehe, mwambie samehe dada, ndugu.
If you ought to tell them sorry, you apologize unto them.
Namwambia Mungu nisamehe,
And tell God, forgive me.
maana mimi ni mwanadamu,
Because I'm human.
misemo yangu si kamili, kuwaza kwangu si kamili, kutenda kwangu si kamili.
My manner of talk is not complete. My thoughts are not pure clear. How I do things is not pure clear.
Unakubali kulaumika, unakubali kurudiwa, maana kule kurudiwa ndio njia ya wokovu hiyo.
You accept to be blamed. You accept to be reproved. Because being reproved, that is the way to salvation.